Mcha Mungu yoyote lazima atakuwa na sifa nne na zaidi zifuatazo. Moja, mcha Mungu yoyote, mja yoyote mwenye kupanda katika moyo wake mbegu ya uchamungu, kwanza atakuwa alkhairu wassaada, atakuwa ni mtu wa kheri na atakuwa ni mtu wa mema na atakuwa ni mtu ambaye wa akhlaqi zilizokuwa nzuri. Watukufu Islam, nini faida ya watu kuwa na uchamungu? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutoa huko kote akasema mbora wenu si mwenye pesa, mbora wenu sio mwenye nguvu, mbora wenu ni yule atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, nini faida ya uchamungu? Faida ya uchamungu, safari moja aliulizwa Ali karramallahu wajha ani taqwa. Ali karramallahu wajha aliulizwa kwanza ni nini uchamungu, na alafu akazungumza faida za uchamungu. Kwanza ni nini uchamungu, alafu akazungumza faida za uchamungu kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ali karramallahu wajha anasema moja katika uchamungu, maana ya uchamungu kwanza ni alkhawfu min aljalili, ni mja kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia takwa kwamba huyu anatakiwa, sisi waja tunatakiwa tuwe na takwa, tuwe na uchamungu, maana yake ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bitibai awamirillah wajtinabu nawahi lillah, ni kila mmoja kufuata amri za Allah na kila mmoja kujiepusha na yale yote aliyomkataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndiyo uchamungu. Sifa ya pili ya uchamungu, wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an. Leo Qur'ani wangapi tunaifanyia kazi? Leo Qur'ani wangapi tunaisoma, lakini Qur'ani hiyo tuifanyii kazi? Moja katika sifa ya uchamungu ni mja kuifanyia kazi Qur'an. Walqanaatu bilkhalil, na mja kutosheka na kichache. Leo ni wangapi wanaotosheka? Kila mmoja atosheki na alichopewa na Mwenyezi Mungu. Waqna bima kusima laka takun aghna nas, tosheka na alichokupa Mungu utakuwa tajiri mbele za watu. Leo watu hawatosheki. Ukimuuliza vipi hali, anakwambia hali ni mbaya, lakini Mwenyezi Mungu kampa mikono miwili, Mungu kampa miguu miwili, Mungu kampa neema ya macho, Mungu kampa neema zote, lakini bado anasema hali ni ngumu, kwa sababu hatuifanyii kazi Qur'an. Walistidada liyaumi rahili, hapa ndiyo kwenye kazi muda hutoshi, na kujiandaa na siku ya Kiyama. Leo ni wangapi ambao wanaishi katika ulimwengu huu, lakini wakitambua kwamba iko siku ataondoka hapa duniani, amejiandaaje na siku ya Kiyama? Watukufu wa Islamu, ni siku ambayo inahitaji maandalizi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ambayo jua utakwenda simamishwa mbele ya Allah, utaulizwa nini ulichokifanya katika ulimwengu wako mpaka umekwenda mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Utakwenda ulizwa siku ya Kiyama, maisha yako hapa ulimwenguni yalikuwa ni maisha ya kumcha Allah au yalikuwa si maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu? Alistidada liyaumi rahili. Watukufu wa Islamu, hii ni siku ambayo ndugu zanguni tuiogopeni sana siku ya Kiyama. Tuko Islamu. Ali karamallahu waja amezungumza, hizi ndizo sifa za mtu kuwa na uchamungu. Nini faida za kuwa mcha Mungu? Je, utakapokuwa wewe ni mcha Mungu, utakapovaa vazi la uchamungu katika moyo wako, faida gani anapata yeyote mwenye kuvaa vazi la uchamungu? Sikiliza, ziko faida 12, lakini nitazungumza faida 6. Moja katika faida kubwa ambayo yeyote atakayepanda katika moyo wake vazi la uchamungu, ataisiru fi rizqi, Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi katika riziki. Leo kwa nini riziki zetu zimekuwa ngumu? Ni kwa sababu ya watu kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kwa sababu ya watu kutokwenda na utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataisiri fi riziki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba yoyote atakayevaa vazi la uchamungu lazima Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika riziki zake. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Allah anasema yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitampa matokeo ya utafutaji wake, nitampa njia za riziki na atapewa riziki na Allah bila ya mashaka, bila ya kupata tabu ya aina yoyote. Hiyo ni moja katika faida ya mtu kuwa na uchamungu. Faida ya pili ya uchamungu, alqabulu amali, qubulu amali, ni waja kukubaliwa amali zetu. Leo kwa nini waja tukubaliwe amali zetu? Leo waja tunaomba dua mbalimbali, lakini dua hazileti majibu. Leo waja tunafanya mambo mbalimbali, lakini mambo haya haleti majibu. Ni kwa sababu watu kutokupanda katika moyo wao mbegu za kumwogopa Mwenyezi Mungu. Moja katika sifa ambazo mja zitamkurubisha kwa Allah, mja zitamsababisha yeye akubaliwe amali zake, ni mtu kupanda katika mbegu yake mbegu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema, innama yatakabalu Allahu minal muttaqin, hakika si mengineyo Allah tabaraka wa Taala hakubali amali za mja yoyote isipokuwa waja watakaokuwa na uchamungu. Watukufu Islamu, hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, wa minha, moja katika sifa ya tatu, albushra, bishara njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapokezi mazuri peponi. Ukitaka bishara njema, ukitaka mapokezi mazuri peponi, basi panda katika moyo wako mbegu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipolithibitisha hilo, alladhina amanu wa kanu yattaqun wa lahumul bushra fi dunya wal akhirah, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahumul bushra, wana wao bishara njema, tena sio peponi peke yake, fil hayati dunya wal akhirah, katika maisha hapa duniani na maisha ya akhira. Watukufu Islam, sifa ya nne, faida ya nne ya mja kuwa na uchamungu, wa minha alhifdhu ala aladai, hakuna kinga kubwa ya maadui. Lazima kinga hii uitazame sana. Hakuna kinga kubwa ya maadui kama mja kuwa na uchamungu. Uchamungu ni kinga kubwa ya uadui wa aina yoyote ule. Wewe ukitaka kinga ya uadui, basi wewe jipeleke kwa Allah tabaraka wa taala. Vaa vazi la kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vaa vazi la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya anayathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaidakum shay'a, kama waja mtakuwa na subira na mtamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yadhurrukum kaidahum shay'a, haviwezi vikawadhuru vitimbi vyao kitu chochote. Moja katika kinga kubwa, ndugu yangu Muislamu, kinga ya maadui wa aina yoyote ile, wewe jiingize katika uchamungu tu. Hii ni kinga kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Waislamu, sifa ya tano ambayo ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-azzu wal-akram, al-a'azzu wal-akram, utukufu. Ukitaka kupanda daraja, ukitaka utukufu fi dunia wala akhira, hautafutwi kwa njia yoyote, bali utukufu unatafutwa kwa uchamungu tu. Ukipanda mbegu ya uchamungu katika nafsi yako, utukufu utakuja wenyewe. Lakini kama ndani ya nafsi yako huna mbegu ya kumhofu Mwenyezi Mungu, Ni mtu ambaye ndani yako una chembe za fitna, ni mtu ambaye ndani yake una chembe za kusengenya, ni mtu ambaye ndani yake una chembe za madhambi ya zinaa, ni mtu ambaye ndani yake una chembe za madhambi mbalimbali. Hapa utukufu kwako wewe ni ndoto. Ukitaka utukufu, basi wewe jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, heshima utaipata na utukufu utaupata pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna akramakum inda Allahi atkakum, kwa hakika mtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo haitoshi ndugu Waislamu, mbegu ya uchamungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja mja kupata mwisho uliokuwa mwema. Watukufu Waislamu, mwisho mwema utawathibitikia wale watakaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala akibatu lilmuttaqin. Hakuna kitu kizuri ndugu zanguni kama kila mmoja kuomba husnul khatima, mwisho uliokuwa mwema. Fanya mambo yako unavyofanya, lakini jikurubishe kwa Allah ili Mwenyezi Mungu akupe mwisho uliokuwa mwema. Leo usifikie hatua mwisho wako ukawa ni mbaya. Kwa mfano, kama tukizungumza juu ya baadhi ya vijana, hasa nikisema na nyinyi vijana wenzangu, juu ya wengine kuingia katika magrupu ya ovyo, juu ya ulaji wa unga, juu ya uvutaji wa bangi, juu ya kufanya vitu kadhaa wa kadhaa. Hii ni sifa ambayo ndugu yangu Muislamu, uwe kijana uwe muumini wa aina yoyote, sifa hii itakupa mwisho uliokuwa mbaya. Ndugu zangu Waislamu, kuna kisa kimoja nimalizie kwa sababu ya muda. Kuna kisa kimoja juu ya kutaka watu wote tumuombe Mwenyezi Mungu husnul khatima, na hakuna kitu kibaya kama kijana.